Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man baa jilda udhiya fala udhiyata la, yule atakayeuza ngozi inayotokana na mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya udhiya, basi mtu huyo hana udhiya, ameikosa udhiya. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii imezungumzia ngozi kwa kuwa ngozi ndicho kitu ambacho thamani yake ni ndogo katika mnyama. Lakini maana halisi ya hadithi hii ni kwamba mnyama anayechinjwa kwa ajili ya udhiya, huyu amechinjwa kwa ajili ya kutolewa sadaka kwa maskini, huyu amechinjwa kwa ajili ya kula, lakini hakuchinjwa kwa ajili ya biashara. Baadhi ya watu wanachinja wanyama, baadaye mtu anaanza kuuza nyama, anaanza kuuza ngozi kwa kuona kwamba mimi nimeshatimiza ile ibada ya kuchinja. Hayo ni makosa, na ukifanya hivyo utakuwa umeiharibu ibada yako. Usiuze kinachotokana na mnyama wa udhiya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzifanya ibada kwa namna inavyotakiwa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.